Kuna hii mbinu ambayo nimekuwa nikiitumia mara nyingi zaidi kuweza kuhakikisha kwamba matangazo ambayo nayafanya katika mitandao ya Facebook pamoja na Instagram yanakuwa ni matangazo ambayo yana uwezo wa kufikia watu wengi zaidi, na Meta wanakuwa wana uwezo wa kulipushi zaidi bila mimi kulipia pesa nyingi sana. Na hii ni trick ya kuhakikisha kwamba picha au video ambayo unaitumia kwenye matangazo yako inakuwa ni picha ambayo inaweza ikashawishi engagement, isikae kavu sana. Tengeneza picha ambayo inaweza ikamtaka mtu angalau kuweza kucomment, inaweza ikamtaka mtu angalau kulike, au inaweza ikamtaka mtu kwa namna yoyote ili kuweza kuonyesha engagement yoyote katika hilo tangazo lako. Na ukifanya hivyo, yani haijalishi mtu atakuja labda ata comment ni neno mbaya, atakuja ata comment ni kitu gani, lakini hakikisha tu tangazo lako limekaa katika namna ambayo litamtaka mtu a comment pale ama alike, pengine hata kushare. Ni mbinu ambayo utawafanya Meta waamini kama tangazo lako linakubalika zaidi, linaendelea kuwafanya watu wajione wako sehemu sahihi sana katika hii mitandao ya Facebook. Na kwa kufanya hivyo ni kwamba Meta wataongeza nguvu kubwa sana kuweza kulipushi hilo tangazo lako, na the more wanapokuwa wanalipushi tangazo lako, ni lazima ufikie watu wengi zaidi na kuweza kufanya biashara yako bila changamoto yoyote. Ila tu zingatia kwamba the more inapokuwa inashawishi engagement, isiwe na negative effect yoyote katika biashara yako ama katika hicho kitu ambacho unakitangaza. By the way, kama unataka kujifunza jinsi ya kufanya matangazo katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, niandikie katika comment nataka, nami nitakusaidia kujifunza bila changamoto yoyote.